Na lilo tukio lilitokea hapa soko letu la hapa katikati, soko la nyanya. Baada ya kukaa kwa muda, kuna mwenzetu akasema, jamani, hiki kifurushi mbona hawaji kukichukua? Basi ikabidi pale tusogee. Tulivyosogea pale kwenda kuangalia kwetu, tukakuta kuna mfuniko, kuna chombo fulani kimehifadhiwa. Tukakifungua na mwenzangu jirani Bwana Mgaya. Baada ya kukifungua tukakuta ndani kuna box. Ile box ni kama zile box za nani ambazo wanatoa kwenye zawadi na za harusi. Kufungua ndani tukakuta kama kitu perfume. Bado hatukujitosheleza. Tukaamua kufungua tena. Kuja kufungua tukakuta kuna nyoka mkubwa sana. Na ule nyoka ndani mlikuwa na popo, alafu kulikuwa kuna shanga na kuliwepo na misalaba miwili. Baada ya hapo ikabidi tumpe taarifa mwenyekiti wa soko. Mwenyekiti wa soko naye akasogea, na watu kwa kweli walijaa sana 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 kuja kushangaa ile tukio. Na ndugu mwandishi wa habari, tukio hili sasa halifanani na lile, linafanana sana na lile lililotokea kule kwenye soko la matunda. Na inaonekana kama kuna kamchezo fulani kanafanyika. Kwa kweli hii inatusikitisha sana. Sisi kama wafanyabiashara tunasikitika, huku ni kuchafua soko letu. Maana mwishowe wateja watakuwa wanaogopa kuja kununua bidhaa, wanajua kwamba tunatumia imani za kishirikina, kumbe sivyo. Ni mtu tu anayetuchafulia, mwandishi wa habari.
Unadhani ni nini hiyo?
Kwanza tulivyoiona, tulivyofungua mle ndani, tulikuta kuna ujumbe umeandikwa kwamba kuna mtu anadaiwa fedha, na akaambiwa kwamba hizo pesa asipozirudisha asubiri kaburi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunasema kama mtu anamdai, kwa nini asiende kumfuata tu kuliko kutuletea manyoka huku sokoni?
Kwa jina naitwa Witness Mahanga.
Ni nani hapa sokoni?
Mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo. Kwa kweli hofu ya tanda hapa sokoni, jana ilikuwa mara ya pili kuonekana nyoka. Kwa hiyo sasa sisi tunaishi kwa shida, maana hatuna imani na soko letu.
Naitwa Mama Bingwa, ni mfanyabiashara wa hapa sokoni, Maria Mdesa. Yani hofu yangu mimi kwa sababu wanakuja wanatuwekezea tu hapa mizigo hiyo, alafu wanaandika majina ya watu ambao hawahusiki na hiyo mizigo. Watu tunakuwa na hofu mpaka tunaambiwa wachawi, sijui tunafanya nini, wakati hivyo vitu sisi hatuvijui na vinakotoka hatuvijui. Kwa hiyo labda mkuu wa wilaya ajitahidi sana kuwatembelea wafanyabiashara ndani, aone ni nini tatizo.
Kwani wewe hofu yako ni nini sasa juu ya hayo majoka?
Yaani mi hofu yangu wasije wakaweka siku nyingine likatoka, tutakuwa tunakaa na manyoka humu ndani, tuna watoto watakuja kutuumiza humu ndani.
Jina naitwa Winnie Kipiga Pasi. Hofu yangu juu ya hawa nyoka, anaweza kaja mteja mwenye nia nzuri akaweka mzigo wake. Sasa kwa sasa wajia haya manyoka tutashindwa, tutaogopa kuweka mizigo ya wateja. Maana anakuja wanatuwekea mezani kabisa. Alafu nyoka ni wakubwa, kama jana alikuwa na watoto, anatuwekea maushanga, majina wanatuandika watu tuliomo humu ndani soko.